Taaluma ya riadha nchini. Jared Momanyi ni miongoni mwa wale ambao wamenawiri zaidi na hata kupata ajira kutokana na kipaji hicho. Rutuno Konyike anatukamilishia taarifa hiyo.
Japokuwa mwanariadha Jared Momanyi hakufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki, ndoto zake katika ulingo wa riadha zingalipo. Takriban miaka 8 iliyopita, Jared alianza taaluma yake ya riadha na hatimaye akaajiriwa na kitengo cha usalama KDF kutokana na uhodari wake kwenye riadha.
Nilikuwa najaribu kuiga wazazi wangu wote, mama na baba wote walikuwa wakimbiaji. Baba alikuwa amekimbia 200, 400. Nilijaribu kwa mita 200 na 100 mapema nikiwa katika high school, nikaona ni ngumu, nikaingia kwa 400. Kwa international niliingia kwa 2018 tukiwa kwa Africa Games Nigeria. Hapo ndio nilipata medal yangu ya kwanza ya 4x4, tulichukua gold medal.
Marehemu babake James Momanyi Atuti alikuwa kielelezo kikubwa katika taaluma yake ya riadha. Yeye pia alishiriki Olimpiki ya mwaka 1984 miongoni mwa mashindano mengine makubwa katika mbio hizo za mita 400.
Baba yangu alikuwa amekimbia 400 meters, alikuwa amekimbia kwa 45.2, ambaye alikuwa ameenda kwa World Olympics. Naye alikuwa ameshinda African Championship ikiwa Egypt, hiyo ilikuwa ni 1982, na 1983 pia alishinda. So nami nikasema nitajitahidi mpaka nifike kwa hiyo muda amekimbia.
Kumbukumbu muhimu za Jared Momanyi katika riadha ni aliposhiriki katika mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti nchini Poland, ambapo Kenya ilinyakua jumla ya medali 3. Kando na kumwenzi kocha wake Vincent Mumo ambaye ni mwanariadha mkongwe katika mbio fupi, Jared pia anachochewa na mwanariadha wa Marekani LaShawn Merritt. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Na bingwa wa Afrika kwenye mashindano ya Safari Rally Carl Tundo amekamilisha mazoezi.